E bwana, niko na Fireman mwenyewe. Fireman, mambo ni aje mzee?
Kama kawaida ni aje mzee?
Kwema, vipi mzee baba?
Unyama ni mwingi.
Unyama ni mwingi. Mwanangu unasoma TIA, si ndivyo?
Ah, of course.
E bwana mwanangu, nataka tuzungumzie mada moja kubwa ambayo imetuleta hapa kuzungumza na wewe. Tunataka tuzungumzie hususan kuhusiana na mahusiano kwa wanavyuo. Je, yana athari katika ufaulu wa wanafunzi?
Ah, of course yana athari pia.
Athari zipi hasa mwanafunzi zikampata kutokana na mahusiano akiendekeza ndani ya chuo?
Ukiendekeza mahusiano katika chuo yana athari kwa sababu kwa mfano unaweza ukawa labda unataka kwenda kwenye mtihani, si ndio? Labda maybe inaweza ikawa UE au test hizi, unaweza ukafeli kulingana na nini na situation ambayo uko nayo kwa mpenzi wako. Aidha mpenzi wako anaweza kawa maybe amekuchiti, amekuacha au mmekorofishana. Hiyo inaweza kapelekea sababu ya kufeli kwenye mtihani.
Wewe ni msanii maarufu sana hasa kwenye sekta ya uchekeshaji. Je, kuna vikwazo gani hasa unavipitia hususan ukiwepo katika eneo la chuo, wanafunzi labda kukutongoza au hawajagi?
Wananitongoza sana. Yeah, wananitongoza sana. Kwa sababu mimi ni handsome boy kama unavyoniona. Yeah. Kwa hiyo napitia majaribu mengi sometimes, afu wanawake unajua wanachukulia kutongoza ni simple simple tu. Yeah, kutongoza is a process, lakini mtu unakuta tu anakwambia eti mtu anakwambia nakupenda naomba unikubalie. How? Hujateseka, hujaniambia mimi ni handsome, hujanisifia man. Naanzaje kukubalia ovyo ovyo? Tofauti na sisi, si ni process, tunakuomba namba, tunakusifia, baadaye ndio nakutongoza. Lakini wenyewe utasikia tunakupenda naomba unikubalie. Kivipi hujateseka? Ndaanzaje kukubalia? Ndio mimi huwaga nawakatalia man.
Unakataa kabisa, kata kata.
Mimi huwa nawakatalia, yani huwa nawaambia nina mpenzi au ndakufikiria nikupe jibu kesho.
E bwana, hao wanawake wanakusumbua. Je, ni changamoto kwako ama wewe mwenyewe unafurahia kusumbuliwa labda kuchat nao?
Naweza nikasema pia wanawake huwa wanaenjoy sana tunavyowasumbua kwa watongoza, kwa sababu unavyosumbuliwa unasikia raha. Yeah, yani mwanamke akiwa na kutongoza tongoza unakuwa unasikia unyama sana mwanangu. Unaona kabisa umekamilika. Imagine mwanamke anakwambia kila siku nakuota, silali kwa ajili yako. Nakuona kwenye glass. Unajua kabisa ni uongo ila sasa unafarijika. Kwa ndo vitu kama hivyo ndugu yangu.
Leo jioni utakuwa kwenye show ya Kiredio. Unawapa ujumbe gani mashabiki zako hapa nchini Tanzania?
Mimi nawapa tu ujumbe mashabiki zangu, msichoke kunifuatilia ndugu zangu, au sio bana? Mimi nawapenda sana, mje pale kwa Kiredio Show tutakiwasha. Uje pale wewe ucheke. Unajua kucheka ni dawa bwana. Kucheka ni dawa, unacheka unaongeza siku. Au sio bana? Yeah, of course.
Hivi Fire, nirudi nyuma kidogo. Unapokuwa unaishi na wanafunzi wenzio hapa chuoni, je, ni ugumu gani hasa unaopitia hasa madarasani wakikuona na wanavyokuona kwenye video? Una video yako moja imepiga takriban 1.5 na kuendelea M. Je, ni ugumu gani unaopitia hasa ukiishi nao muda katika madarasa?
Ugumu ninaopitia ni ile tu ya kunishangaa. Kumbe ndo yeye, ndo yule. Ndo yule alifanya nikasikia pa, akafanya Ndo safari yake kaelekea hivi. Kwa hiyo ugumu unaopitia mi kwangu siwezi nikauchukulia kama ugumu, ila na fly kwamba kazi zangu zinaenda, watu wanaona na wana comment kwamba ndo yeye, ndo yule pale, kumbe tunasoma naye. Mtu na feel proud kwamba watu wanasema ndo tunasoma naye huyu jamaa. Kwa hiyo nasikia amani ndugu yangu ninavyokutana na vitu kama hivyo. Yeah.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Shukrani sana Costa TV, nakubali ndugu yangu.
Asante sana. Eh bwana, asante sana Fireman.
Basi pia ningependa kujitambulisha kwa mashabiki ambao wanifahamu na pengine wengine wananifahamu. Usichoke kunifuatilia, mimi naitwa Fireman mwenyewe, unaweza kunikuta Instagram as fireman_ mwenyewe, lakini pia YouTube unaweza kunikuta kama Fireman mwenyewe, lakini pia TikTok ni Fireman mwenyewe, sio bana? Mimi nawapenda sana. Unasema una mpenzi na kukutoa out Valentine Day. Huyo sio mpenzi bali huyo ni kivumishi kidogo deshi nafsi ya tatu wingi. Acha shobo shenzi.
Eh bwana, shukrani sana Fireman mwenyewe.
Unyama ni mwingi mzee.
Sana. Eh bwana, mpenzi mtazamaji wa Costa TV, ulikuwa nami wakati wote nilikuwa nikipiga story na Fireman. Acha niendelee kupiga story na wanafunzi wengine na chuo cha TIA hapa DSM ili niweze kufahamu mengi hususan kuhusiana na sakata zima la mahusiano. Upo na mimi wakati wote, Emmanuel Fanuel.
Shout out nigga. Yeah. Unyama ni mwingi.